Abedi TV, jicho la nyumbani, on mic hapa, host wako mpendwa Graphic aka Jomor, kama tulivyosema bana, tupo hapa maeneo hapa Uva Classic, mji wa tajiri hapo maeneo ya Kalundu hapo, kama unavyoona ni boti ipo hapo kutoka na nili Bembe kule. Kama ulifuataga video ambazo zilizopitaga, tulielezaga ni kiasi gani usafiri wa kuelekea zone ya Fizi imeshakuwa mgumu, hata na nili pikipiki kusafiri imekuwa ngumu. Kwa pikipiki huwa zinawekwa kwenye boti and then wanakwenda kutoa makobola. La gari bana, gari kama gari ni hatari. Ila watu wanaenda kwa kujitolea kwenye yale magari makubwa makubwa marefu yale mafuso sijui manini, watu wanajitolea kwenda, ila barabara yenyewe ndo kama hivyo. Kwa kitu ambacho kinachofanya masuala hayo vile ya usafiri hapa hivi kuelekea huko hivi Fizi zaidi zaidi imekuwa ni boti. Sasa hivi vile Classic Sound ndio tajiri, boti zimekuwa nyingi sana kulingana na hali ya usafiri kuelekea huko hivyo. Yes, kama tunavyoona hapa kwa ni boti ambazo zinatoka sijui huko zone ya Fizi ndio zinaleta zao, zinaleta biashara nini mambo kibao kaza kaza, na tulizungumzia kuhusu habari vile ya nanili ya ziwa la Tanganyika jinsi lenyewe vile ilivyozidi kuwa kubwa na kuchukua makazi ya watu wengi. Nafikiri ambao vile waliofuatilia ile video wameona wenyewe. Yes. Hapa ni sehemu ambapo kunafanyika biashara ndogo ndogo, wanaleta mkaa, mafuta nini kutoka zone ya Fizi, then watu wanakuja kuchukulia hapo Kalundu hapo. Kalundu hapo kwenye uwanja wa mpira wa Kalundu, kitu ambacho huwezi ukakiamini. Leo hii kivuko cha boti kimekuwa hapo, yani hapo hapo penyewe hapo kwenye uwanja wenyewe wa mpira, kitu ambacho hakipo. Wakaji wa Kalundu wanafikiri na nafikiri vile wanajua kitu hichi. Wakaji wa Kalundu wanakijua vizuri kabisa. Kivuko chenyewe vile kilikuwa kipo mbali kabisa na uwanja wa mpira, ila sasa hivi mwanetu, mahala ambapo vile wachezaji wanapofanya vile mazoezi yao, na hapo ndipo watu wanafanya biashara vyao kulingana na jinsi maji yalivyojiongeza. Kama ulifuataga video zetu za hapo awali, tutakuwa umefanya jambo la maana sana. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Subscribe, share, like, mna lingine tu. Utaendelea kupata updates zote za nyumbani. Graphic hapa host wako. Vitu hivi huvipati kwenye TV nyingine, hamna. Huvipati kwenye channel nyingine tofauti na Abedi yenyewe peke yake. Kama tunavyoona vijana wapo kwenye harakati hapo za kutafuta angalau maisha, kupata tonge hapo. Kwa wanakuta vijana wanachakarika wanafanya mishe bila kunyanyua mizigo mikubwa mikubwa mizito. Kama wewe umezoea ugali wa mama, haya kakae huko katulie, huku wenzao wanakomaa. Kama chini nilivyokuambia mwana, kama tunavyoona hapa, wachezaji wapo kwenye shughuli zao vile wanafanya tizi, lakini sasa uwanjani penyewe hapo ndipo kunapofanyika biashara, changamoto moja kwa moja, kitu ambacho kilikuwa hakipo, ila kulingana na ukubwa wa bahari, ukubwa wa ziwa Tanganyika limezidi kuwa kubwa na limejiongeza maji yake kwa kasi kubwa sana. Ndio sasa hivi mahali ambapo wachezaji wanapofanya zoezi lao na ndipo kunapofanyika biashara kama tunavyoona hapo hivi. Ya, yote imetokana na ukubwa wa ziwa la Tanganyika. Nzuri sana, shukrani sana. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Host wako mpendwa hapa Graphic Raul aka Tjomoe. Tupo hapa DRC Uvira hapa moja hapa. Watu waendelea na shughuli zao. Basi wachezaji nao wapo busy katika harakati zao. Wakipiga fiti vibaya hivyo yani tayari hivyo umeenda nayo. Hata mimi hapo kweli nilipata changamoto hivi nilipokuwa ninakaa pale hivi na baba shughuli zangu pale sijakaa sawa, wachezaji kule wamelileta huko. Wametupitia huko hivi, ilikuwa ni hatari sana. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, Abedi TV jicho la nyumbani Graphic.
Abedi TV, jicho la nyumbani.